Taharuki imetanda katika eneo la Transmara kwenye mpaka wa kaunti za Migori na Narok baada ya watu wasiojulikana kuvamia shamba moja la ekari 18 na kufyeka mahindi usiku wa kuamkia leo. Tukio hilo limesababisha maafisa wa GSU kutumwa eneo hilo la mpakani kushika doria. Kamau Mwangi anatuarifu zaidi.
Ndiyo hasara walioraukia wakulima katika shamba hili ambalo limekuwa linazozaniwa na jamii mbili eneo la Transmara katika mpaka wa kaunti za Migori na Narok, ekari 18 za mahindi zikifyekwa usiku wa kuamkia leo. Ni tukio ambalo limezua hofu miongoni mwa wakaazi, wakulima walioathirika wakiitaka idara ya polisi kuchunguza na kuwakamata waliotekeleza uharibifu huo. Tukio hilo likihofiwa kuchochea machafuko kwenye mpaka huo.
Hii si mara ya kwanza. Shamba hili hili mwaka uliopita ulifyekwa hivyo hivyo, na shamba zenye ziko jirani na hapa zilifyekwa, ambapo tumeshindwa, shida iko wapi?
Hata hasara mingi sana, karibu poteza karibu eka 100,000 na kitu, na serikali ya national government saidie hawa watu kulipia.
Maafisa wa usalama kutoka kitengo cha GSU wametumwa eneo hilo kudhibiti hali, huku kamanda wa polisi Transmara Kusini Bashir Ali akisema uchunguzi umeanzishwa na polisi wanawasaka wahusika.
Mahindi kama hii, unaona mahindi kama hii, hata mtu mwenyewe ukipeleka nyumbani haitakusaidia. Hii hauwezi tengeneza hata ukasaga ikakuwa unga, ambapo ni hasara. Hata uje uokote sasa hivi hauwezi, haitakusaidia, labda uende uipe tu wanyama ama mifugo yako ikule.
Hatutakubali hasara ya kimaksudi, hasara ya kimaksudi hatutakubali, na ni hasara ambayo jamii ambayo iko na majina na assistant chief ya hapa Nyandrema anajua na chief mwenyewe.
All issues present, past, have been investigated. So it is not an isolated case. These are just a normal issue of hide and seek game of persons with criminal intention.
Walioathirika na tukio hilo sasa wanataka kufidiwa, wakisema kuwa wamepata hasara kubwa. Hata hivyo, wakaazi wametakiwa kudumisha amani, uchunguzi ukiendelea. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.